Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru kunipatia hii nafasi na nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia na kutujalia sisi sote tukiwepo hapa na tukiwa na afya njema. Lakini vile vile mimi napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, ni mdau mkubwa wa mabadiliko ya tabia nchi, na tunaizungumzia Tanzania katika mabadiliko ya tabia nchi kwa upana, na tuje tupewe taarifa za kutosha na elimu ya kutosha ili tuweze kuisaidia nchi yetu tabia nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, nitazungumzia swala la nishati hasa umeme. Mwaka 2007 nilikuwa katika kamati ya maliasili. Ni sisi hii kamati ilikwenda kuwatoa wafugaji Ihefu mpaka Mbarali ili kuhakikisha maji yanaingia katika maeneo ya Mto Ruaha, Kihansi, Kilombero, Mtera na mpaka Mheshimiwa Spika. Maji ambayo yanaingia katika maeneo hayo yanatoka katika Congo Basin, lakini baada ya kutoka katika Congo Basin inateremshwa katika maporomoko ya Kalambo. Kalambo yanaingia Usangu, Usangu inaingia Ruaha, Ruaha inaingia Kihansi, Kihansi inaingia Kilombero na yanatawanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la kuhuzunisha, tumekwenda Mbeya kamati, maji mvua za kutosha Mbeya, tumekuta pale Mtera utafikiri uwanja wa mpira, hakuna tone la maji. Pembeni ambapo watu wana wavuvi wapo, ni maji ni mengi. Mimi nikajiuliza maswali, hiki nini ninachokiona? Haya maji yakwaje, inakuwaje hayaingii pale katika bwawa? Angalieni pembeni kushoto, maji yamefurika, ni mabwawa mpaka tunamaliza ile Mtera. Mheshimiwa Naibu Spika, hii hali sio ya kuiachia. Nimevuka, nimetembea kutoka Lindi kuja Dar es Salaam, pale daraja la Mwanani la Mkapa, bonde la tuta la mchanga, hakuna maji yanayevuka kwenda Mafia. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni athari kubwa ya nchi. Tukitegemea kama tutacheza na michezo hiyo, hii nchi itaingia katika giza ambalo tutategemea kununua majenereta na vitu ambavyo itamwathiri na Mtanzania katika uchumi wa nchi. Unapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi na watu wanacheza na mifumo ya maji, ina maana hata bwawa la Mwalimu Nyerere halitafanya kazi, itakuwa historia. Na kuna watu waliapa kuwa bwawa lile halitafanya kazi. Sisi Watanzania tuonyeshe uzalendo, tuhakikishe lile bwawa linafanya kazi. Nini way forward? Naomba serikali ikakae ijiulize, kwa nini bwawa la Mtera haliingii maji na kwa nini maji ya kutosha yapo? Mvua zinazonyesha zinazoporomoka kutoka Mbeya mpaka zinafika pale pale, eneo lile ni pakavu kabisa, hakuna maji yanayoingia ndani ya bwawa, hakuna maji yanayoingia Kilombero, hakuna maji yanayoingia Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni uhujumu wa uchumi. Watu waende wakaangalia kuanzia Congo Basin, wakaangalia Usangu, wakaiangalia Kalambo, wakaiangalia Ruaha, wakaangalia Kihansi, wakaiangalia Kilombero, wakaiangalia Mtera mpaka Mwalimu Nyerere, tuje tupewe majibu ya haraka ili nchi hii isije ikawa ni shamba la bibi, watu kutaka kuuza majenereta, watu kuleta makampuni yafanye kazi, baada ya kuhakikisha miradi yetu iwe inakufa. Mimi naumia sana. Ninaona kitu hiki, nilikuwepo ndani ya kamati na baadhi ya wajumbe waliokuwa nao katika kamati, aliwepo Mheshimiwa Ndugai, tulikuwa naye katika kamati ya mwaka 2007. Hii hali sio ya kuichekelea. Tuna viwanda ambavyo vinategemea umeme. Tuna makampuni makubwa ya mafuta na petrol station yanategemea umeme. Kwa kutegemea umeme wa majenereta, mnaionaje nchi tunakoipeleka? Uchumi utaanguka. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nitazungumzia madini. Mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, mikoa ambayo ilikuwa inaonekana ni maskini, sasa hivi ni mikoa tajiri sana. Ruvuma mkaa wa mawe, Lindi mradi wa gesi ndio LNG unatokea pale. Mtwara mradi wa gesi mkubwa umetokea Mtwara, na mradi wa gesi asilia umekuja kuzinduliwa Lindi na Mheshimiwa Kalamani. Lakini bahati mbaya na masikitiko makubwa, mikutano yote ya gesi inafanyika Arusha na Zanzibar. Lindi, wana Lindi na Mtwara na Ruvuma hatujui kinachoendelea.
Tunapata kigugumizi kikubwa kujiuliza pale unapotoka mradi hatuambiwi chochote. Wananchi imekuwa wanatuuliza maswali ambayo hayana majibu. Tunaulizwa, je, LNG imetoka Lindi? Hata mwana Lindi kuambiwa jamani kuna LNG katika halmashauri hujafanyika mkutano hata mmoja kujua nini maana ya LNG. Nini faida ya LNG? Faida ya local content itakayo kwenda kwa wananchi ni kitu gani? Hakuna. Miradi ya corporate social responsibility kwa wananchi hakuna. Wafanye nini ili wananchi hawa waondokane na umaskini? Hakuna. Hivyo Mtwara, Lindi, Ruvuma kimya. Naomba tufike mahali tujiulize. Kamati ilikwenda mpaka huko kote, lakini kamati ya mwaka 2014 baada ya kuanzisha mradi wa Ottomas Mtwara tulikwenda kujifunza kwa huko na Trinidad and Tobago, tukajifunza mengi. Ndio maana sasa hivi tunaona tunaweza tukazungumza kitu. Lakini jiulize, mwana Lindi, mwana Mtwara, mwana Ruvuma wako wapi katika miradi hii? Hakuna. Mkoa wa Lindi sasa hivi umepatikana graphite ya kutosha, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mungu amlinde, ampe afya njema. Alituita Ikulu kutuambia tumekuleteni mradi mkubwa wa graphite. Jiulize, wanalindi hawa wa mkoa wa Lindi ni lini wameitwa hata kuambia jamani kuna 1 2 3 kuhusu graphite? Na kama tupewe taarifa hizo itakuwa tunarudia nyuma kwa miradi, itakuwa kwa wageni wenyewe wanalindi watakuwa maskini. Haiwezekani. Tufike mahali mabadiliko ya tabia, mabadiliko ya maendeleo ya uchumi iwaguse na wenyewe na wazawa wa eneo hao. Tutafikia mahali ambapo anakuja mtu anakuja kuchuma tu, manake wameambiwa Lindi kuna nikel, Lindi kuna dhahabu, Lindi kuna madini mchanganyiko, Lindi kuna gypsum, lakini unaona madini yale yote hayaendelezi wananchi wa Lindi wala Mtwara wala Ruvuma, yanawaendeleza wageni. Ni lini tutafikia mahali ambapo tutahitaji mabadiliko? Tunahitaji mabadiliko ya kweli, ili tunapotaka kurudi hapa, tunataka wizara iende Lindi, ikafanye mikutano Lindi, ikafanye mikutano Mtwara na Ruvuma, ili tuambie maendeleo ya madini haya tuliokuwa nayo yanawafaidikaje, itawanufaishaje wananchi wanaozunguka katika maeneo hayo. Mikataba mibovu, mikataba mingi haijabadilishwa. Leo mikataba anakuambia kilichokuwa chini ya ardhi ni cha serikali, wewe ule kwa juu unatolewa kama huna chochote. Kitu ambacho unajiuliza, tutaendelea kumfanya mtu huyo hata kumpa hisa ya 3% ili utajiri ule uweze kuwasaidia na watu wengine. Tulikwenda Trinidad and Tobago, wananchi wabunge wakati huo mkoa wa Mtwara na Lindi walitengeneza local content, kwanza kutengeneza low cost design houses, nyumba za bei nafuu kwa watu ambao wataathirika katika maeneo yao, vitu ambavyo havifanyiki hivi. Walifanya makosa hayo Geita, walifanya makosa hayo Simiyu. Sisi tunataka sasa hivi mabadiliko haya yasirudie. Tunataka mikoa hii, kama tunataka kukimbia uchumi, tukimbie kwa pamoja. Tuende tuangalie mikataba ile ambayo haimfaidishi mwana Mtanzania, haimnufaishi Mtanzania, ilete mabadiliko ya uchumi. Kama anakuja mwekezaji katika eneo lina shamba la mikorosho, yule mwenye shamba lake anapewa nafasi, anapewa hisa yake, ili mkorosho wake unayekatiwa pale iwe yeye ndani na watoto wake na wajukuu zake wapate uchumi endelevu. Haiwezekani anakuambia nakata mkorosho na nipa shilingi 100,000, lakini mimi nakaa katika mkorosho zaidi ya miaka 20 na wajukuu zangu watapata faida ya mkorosho. Lakini ukinitoa kienyeji yenyeji hapa, umeniumiza, umeniingiza katika umaskini na sijui nitapata tena lini mkorosho ili uweze kumsaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Naibu Spika, hili swala lisiwe Lindi, iwe Morogoro, kokote ambapo kutaonekana uchumi endelevu wa mazao haya au manufaa ya madini, iwe ni maendeleo ya Watanzania, na kwa pamoja tunaweza, na kwa pamoja mikataba mibovu irekebishike ili wananchi wa Tanzania wanufaike na miradi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninarudia tena swala la umeme. Tumekwenda juzi Mkulazi, tunategemea
Mheshimiwa Lulida ya pili hiyo.
Haya, asante babangu.
Asante.
Naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Engineer Samuel.